Zitto ni kiongozi wa chama. Zitto ni mbunge. Zitto ni mwanasiasa, kiongozi wa umma. Haumwezi kumuita kwa vishindo, mikiki na makeke kama unavyotaka. Tunataka sheria ifuatwe. Kwa hiyo polisi wakituhitaji, tutapata arrest warrant, tutajua wanayo, watamuita na atakwenda. Ndugu Zitto akienda kwa amri ya Lugola anakuwa hajiheshimu. Na sisi chama tukikubali hivyo tunakuwa hatujiheshimu. Hilo ni la kwanza. Hatuwezi kwenda kwa amri ya kisiasa. Tutakwenda kwa amri ya kisheria. Katika criminal procedure yote, the entire legal regime inayosimamia eneo hilo, hakuna sehemu utamkuta waziri. Waziri afuate utaratibu. Waziri hawezi akilala akiamka anasema Ado nenda karipoti polisi. Yeye avisimamie vyombo vyake kwa mujibu wa sheria, hivyo vyombo vitatuita kwa mujibu wa sheria. Hilo ni la kwanza. La pili, hili litakuja baadaye, polisi kama wakituita, lakini ni muhimu pia tuwa brief. Maana yake ndugu Lugola anasema Zitto amevuka jimbo, amekwenda jimbo sio lake, utaratibu unaosimamia jambo hili ukoje? Sisi ni chama cha siasa kilichosajiliwa mwaka 2014 kisheria, na tunayo sheria inayosimamia vyama vya siasa. Sheria ya vyama vya siasa inaelekeza haki za vyama vya siasa, na wabunge nao wana sheria yao ya kinga zao na madaraka yao na haki zao. Sheria inayosimamia shughuli za wabunge haina sehemu yoyote ile inayomtaka mbunge ukiwa na shughuli yako kwenye jimbo lako ati hauwezi kumwalika mbunge wa jimbo lingine. Maelekezo hayo ni batili, na kufuatisha maelekezo batili ni kutojiheshimu. Kwa sisi, kwa sababu tunafuata sheria, ndugu Bwege alituandikia, Selemani Bungala almaarufu Bwege, mbunge wa Kilwa Kusini, alituandikia barua tarehe 21 mwezi wa 7 2018. Alimwandikia kiongozi wa chama, ndugu Zitto, nina mkutano tarehe 29 katika viwanja vya Mkapa Garden, mji mdogo wa Kilwa Masoko, katika jimbo langu la Kilwa Kusini. Naomba uje uwasalimie wananchi wangu wa Kilwa Kusini. Naomba uje uzungumze nao. Na huu utoto unaozungumzwa, sijui mbunge azungumze maeneo yake, huu kwanza ni ubinafsi, kuwafundisha viongozi ubinafsi. Kiongozi lazima uwe na wito wa jimbo lako na wito wa Tanzania, na urithi tuliopata toka kwa Mwalimu Nyerere pia uwe na wito kwa Afrika na haki za dunia. Haiwezekani watu wanakandamizwa jimbo fulani ukae kimya. Na wote nyinyi mnafahamu kwa nini ndugu Bwege alimwalika Zitto. Hilo nalo linahitaji tochi. Ni kwamba watu wa Kilwa wanalima korosho. Zitto anatoka Kigoma, lakini mkutano wa bunge wa majuzi mmeuona. Amezungumza sana kuhusu korosho. Amekuwa kinara. Kuna ubaya gani ndugu Bwege anavyokwenda kupeleka mrejesho kwa wananchi wake wanaozalisha korosho, kumwalika komredi mwenzake, kiongozi mwenzake ambaye ameshiriki nao kwenye mapambano ya korosho? Kuna ubaya gani? Nyinyi mnafahamu Kilwa wanazalisha gesi muda mrefu songosongo. Ndugu Zitto tangu mwaka 2014 akiwa Chadema alikuwa kwenye mapambano ya kushirikiana na wabunge wa kusini kwenye mambo ya gesi. 2014 alikwenda kwenye mkutano wa CUF Mtwara kushiriki nao kwenye mapambano. Kuna ubaya gani akimwalika sasa? Na la mwisho, ndugu Bwege ana ajenda kwamba kule ukanda Mkuranga, Kibiti na kwa kule Kilwa kuna watu wamepotezwa, wapiga kura wake hawajulikani waliko. Nyinyi waandishi ni mashahidi. Zitto ajenda hiyo ameisimamia sana bungeni. Amekuja mpaka na orodha ya watu ambao anaviomba vyombo visimamie watu hawa, haki zao zipatikane. Sasa unaona mambo yanayoakisi Kilwa, Zitto ameyazungumza. Nimeyataja yale matatu kwa uchache. Kuna ubaya gani Bwege akimwita mpambanaji mwenzake asiye na choyo, manake nchi imekuwa ya choyo, ambaye anashiriki ajenda zake kuja kuzungumza kule Kilwa, kuna ubaya gani? Hakuna ubaya. Na la mwisho, hakuna popote pale katika sheria za Tanzania panaposema kiongozi wa chama fulani asiende kufanya mkutano eneo jingine. Maelekezo hayo bila kujali yamesemwa na nani ni batili. Maanake Kangi anarudia juzi, nimetoa maelekezo, maelekezo yamekiuka. Maelekezo yanafuatwa yakiwa yanajali sheria. Kwa hiyo Zitto atapotaka na atapoona inafaa atakwenda kufanya mkutano popote pale, akiwa mbunge na akiwa kiongozi wa chama cha siasa, kwa sababu hakuna sheria yoyote inayomzuia kufanya hivyo. Kwa hiyo hilo ni la tatu. Sasa sisi tuna ushauri kwa ndugu Kangi Lugola, na kwenye tamko letu tumeuita ushauri wa bure. Maana yake wataalamu wakati mwingine huo wanauza utaalamu, wanaita consultants, unakuwa mshauri elekezi. Sisi wetu tumeita ushauri wa bure. Maana yake kulalamika tu hakutoshi, ni lazima muone mbele kuna kwendaje, na mnatoa ushauri kwa nia njema. Kangi alikuwa PAC nadhani huko nyuma na Zitto, na akivaa ninja ninja zamani kwenye mapambano. Tumshauri pengine kiti cha moto na nini, tumshauri ndugu yetu Kangi. La kwanza, tunamshauri na kumnasihi ndugu Kangi Lugola, Wizara ya Mambo ya Ndani ni wizara nyeti sana. Wizara hii inagusa haki na utu wa watu. Yaani unakuwa na wizara, polisi wako chini yako, magereza wako chini yako, uhamiaji wako chini yako, zimamoto wako chini yako. Ni wizara inayogusa maisha ya watu ya kila siku. Kwa hiyo aiendee kwa utaratibu, aiendee kwa utaratibu wa kisheria, asiendee kwa vishindo. Hata kama vishindo ndivyo vitavyompendeza mwajiri wake, ajue kwamba na yeye ameshika maisha ya watu. Kwa nini nampa ushauri huu? Ndugu Lugola, waandishi mlimuuliza Azory Gwanda, mwandishi mwenzenu hajulikani aliko. Alichojibu kinaonesha haifahamu hii wizara inataka nini. Hasa tu mtu si ametoka kwake bwana, pengine ameenda sijui matembezini na nini, maneno yanayofanana na hivyo, japo baadaye moto ulivyokuwa mkubwa akanusha, lakini lile jibu lake la mwanzo alirekebisha. Jibu lake la mwanzo linakupa picha kwamba ajui amebeba maisha ya watu katika hiyo wizara, aende taratibu. Hapa karibuni amesema wanasiasa watakwenda kinyume na maagizo yake atawatumbua matumbo. Maneno hayo hayo, atawatumbua matumbo. Lugola, wizara hiyo imebeba maisha ya watu, uwe makini. Masuala ya jinai leo unaweza kubebwa, hayafi. Jinai sio madai, ipo kesho kutwa, ipo mwakani, ipo miaka 10 ijayo, iko miaka 20 ijayo. Wanaokalia kimya, wanaoenda kwa hekima, wakikalia kiti hiko hawakuwa wajinga. Rais Mwinyi hakuwa mjinga alipokuwa katika wizara. Wenzako waliopitia hiyo wizara hawakuwa wajinga. Hiyo ni ushauri wa kwanza. Ushauri wa pili wa bure kwa ndugu Lugola, nchi haiendeshwi kwa matamko ya mikiki na makeke. Nchi inaendeshwa kwa mujibu wa katiba, sheria na taratibu. Kabla hajaja na matamko yake ya mikiki na makeke, ni muhimu sana azingatie mipaka ya wajibu wake, azingatie madaraka yake. Maana yake usipozingatia madaraka unaweza kujikuta kesho unawajibisha mtu, kesho anateuliwa kwa waziri fulani, kesho anateuliwa kwa nani. Unaweza kumwajibisha mtu kumbe una madaraka hayo. Uwe unaangalia madaraka yako. Kwa mfano, unayo madaraka ya kusema Ado nenda polisi? Hauna madaraka hayo.
Kwa kabla hujatamka, angalia mipaka ya madaraka yako, utafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo hayo ndio tunataka kuyasema. Kwa hiyo ndugu Zitto anaendelea na kampeni, hajakwenda Lindi, maana zimetolewa siku mbili, hajakwenda Lindi kwa sababu tamko hilo halina nguvu ya kisheria. Lakini polisi wakitutaka tutakwenda. La pili nilisema kwa upesi, sisi tumesimamisha madiwani wagombea kwenye kata 10, tunaendelea na kampeni. Mwenyekiti wetu wa chama alikuwa Tanga kwenye kata ya Makorora na Mabokweni akinadi wagombea wetu huko, amerudi majuzi, na kiongozi wa chama ataanza ziara kesho kwenye kata 4 zilizoko Kahama, Tanga na Gehandu Hanang. Kwa hiyo tunaendelea na kampeni. Na katika ngazi ya ubunge kama tulivyotangaza, tulikuwa na vikao na wenzetu wa Chadema, tumeshauriana, tumeafikiana kwamba tuwaachie na tuwaunge mkono Buyungu, na sisi watatuunga mkono Hanang, kwa sababu tunakata tunatetea na wao wanatetea Buyungu. Na viongozi tumeliacha kwa viongozi chini. Viongozi wetu wa chama Kigoma na Buyungu wanayo maelekezo na wameshakaa chini na viongozi wa Chadema na wameshaamua namna gani wanaliendea jambo hili. Ni viongozi wa chini, kwa sababu mikakati mingine sio ya kusema, lakini iko mikakati ya pamoja namna tunavyoliendea jimbo la Buyungu. Na ndugu Zitto leo atapanda jukwaa la Chadema